Bana, inakuwaje? Mimi naitwa Captain Nyota, hapa ni Captain Nyota TV na Tizo Media. Tuko hapa Times Lounge Bamburi hapa ni kwa ajili ya Celebrity Thursday. Imesharudi kwa mara ya pili baada ya kustop mwaka 2020 kutokana na corona. Niko na mastaa wengi ambao wamekuja hapa kusupport. Bana, round ya pili ambapo imekuja tena Celebrity Thursday. Huyu hapa Mabakuli.
Kabisa.
Inakuwaje?
Nashukuru sana baba.
Uko poa?
Niko fuli.
Hayo ndo mabakuli masufuria.
Ndio mimi. Ndio mimi. Masufuria bin Mabakuli, mjukuu wa Simambichi, the king of maharagwe. Si maharagwe, maharagwe.
Maharagwe.
Ndo hayo.
Umetisha mzee.
Nimetisha bana na nafurahi kwa hapa bana. Fuli kabisa.
Nahitaji kujua na kitu gani ambacho kimefanya leo umekuja kwenye Celebrity Thursday show.
Kabisa, manake lazima tu the celebrity culture in Mombasa lazima tuiendeleze. Hiyo ndio kitu tuna lack, na kama Lenium na washikadau wake wameamua kwamba hii celebrity culture ambao dunia nzima wanaipractice, si pia sisi wacha tuianze hapa. So kama mimi mtu wa kwanza ambao mimi na advocate, kwa hiyo nimekuja hapa kwa mstari mbele kuhakikisha kwamba hii tumeipeleka to the next level.
Sure.
Yes.
Ilistop mwaka 2020. Nataka kujua kipindi kile, je, ulikuwa unahusika au inakuwaje?
Nishaifika, nishaikuwa featured na katika Celebrity Thursday moja.
Oh.
Nishaenda kadhaa lakini washai ni feature. Mimi na brother yangu anaitwa Paita. Tushaenda pale tukapewa uselebu wa kutosha, tukatritiwa kama ma superstar.
Sure.
Nikasema yes, hapa ndio mahali. So paka ni uchungu kwamba huo muda wote haikuwa. Lakini niliposikia imerudi nikasema siwezi kosa, lazima nifike.
Sure.
Ni kweli.
Nakubali sana.
True.
Bana, nimeambiwa kidogo kwamba kuna kitu ambacho tutakuwa na launch leo.
Kweli.
Nahitaji kujua ni kitu gani.
Tusha launch tayari.
Yeah.
Past tense.
Lakini labda kinapewa nguvu tena zaidi leo hapa.
Kweli nashukuru kwa kuniuliza hilo swali.
Yeah. Naam.
Maana mtu kama wewe ndio una promote sasa.
Yeah.
Tume launch kitu inaitwa Wimbi la Sanaa. Ni festival ya Jukwaa Arts ambayo inawapa chance wasanii wote wa kila aina, wa kuchora, wa kuimba, wa kuandika, wasanii wa chakula, wasanii wa kuperform, marapa, waimbaji wote wa kuact, wote pamoja, kwamba kuna festival yao ambayo tutaifanyia Oktoba kuanzia 28 Oktoba mpaka 1 November. Tunaifanya na wasanii wa enjoy. Hiyo ndio time ya wasanii hapo. Wajibambe.
Vitu vingi huwa vinazinduliwa, lakini mwisho wake tunaona kwamba watu wanaachia katikati, wanashindwa labda kuendeleza.
Kweli.
Labda nyinyi mmekuja na mikakati gani kuona kwamba yes, hii kitu itakuwa ina faida nyingi sana kwa watu wengi?
Oh, okay. Kitu ya kwanza ni kwamba for the last 4 years tumekuwa na festival inaitwa Bahari Huru. So imekuwa success. So saa hizi tulikuwa tuongelea issue za bahari. So saa hizi tumeamua si bahari tu peke yake, juu Wimbi la Sanaa bahari iko, but tumefungua zaidi kwa vitu zingine. So mimi mikakati ambayo tumeweka kuhakikisha hii Wimbi la Sanaa imeendelea ni kwamba tuendelea ile ile kushikilia tu kuhakikisha hii tumeshika wa collaboration kutoka wasanii tofauti, hata wewe mwenyewe twakualika ukuwe part.
Safi, shukrani.
Ndio yani kuna kitu ambayo inatuangusha ambayo inaitwa Peke Yako Productions. Kila kitu unafanya peke yako. Sasa tuna cancel, tunatembea kama unit. Mimi nikianguka wewe niambia wewe mazee, waweza fanya hiki na hiki, mwingine anakupa idea yako, yani tunaungana yani.
Sure, nakubali.
Naam.
Safi bana, muda ndio huo, show inaendelea pale, lakini pia nahitaji comment yako kuhusiana na vitu ambavyo vimehappen.
Kweli. Yeah.
Juzi hapa tumekuwa na harusi kubwa sana ya Beka Ruga na story nyingi mtandaoni. Sijui kwamba pengine ulipata nafasi binafsi kukuona, labda kwa sababu umati ulikuwa ni mkubwa sikukuona. Ilikuwaje, ulienda ama vipi?
Sikuenda juu nilikuwa ndugu yangu pia anaolewa, dadangu kabisa alikuwa na harusi pia.
Oh.
Lakini nilienda harusi ya Beka Ruga, niliona mitandaoni na nilipenda, nilisikia kuna biriani nyingi sana watu walikula.
Oh.
Lakini baada ya hapo, lakini nilimuona mwenyewe na mapanga, nikajua amejitolea upanga huyu. Hai ndoa ataipeleka mbele. Gavana yuko hapo. Yani alitutandika Beka Ruga, alitutandika. Mwa yangu iye wahenda vitu vibomu. Namunga mkono. Mimi Mravai watsa uchinisikiza umanye hiyo harusi hiyo ikalabomu ihende part 2 naza afanye part 2, mimi nitakuja part 2.
Kwa hivyo tangaza part 2 harusi.
Ifanye tena Rabai. Tukuje. Tukuje.
Watu ambao wanaiponda mtandaoni unawaambiaje?
Waoe jamani, waoe. Sasa mnyi mwamponda Beka Ruga sasa hiyo apikiwa, yuakandwa, yuapekewa maji ya moto, you enjoy. Wewe unaponda tu. Mwenzako yaponda, mwenzako yapondewa mahindi.
Kubali.
We gomba tu yuhala yuya yusawa.
Wala ya.
Shorio uwe. Shorio hala umanye.
Na wewe yako lini ama ushaoa tayari tujue?
Mimi nishaoa lakini yangu haikuwa kubwa. Lakini bibi wa pili sasa nitafanya harusi kubwa.
Sawa, imeisha hiyo. Parting shot yako ni gani tukiondoka kwa mashabiki zako?
Oe, Celebrity Thursday imeanza. Watu wote hii dunia. Kama wajua Celebrity Thursday nyingine ikikuja kama hujafika, hakikisha umefika manake if you miss out, you will miss out.
Shukrani sana kwa muda wako bro.
Asante manze.
Oh yeah, Tizo Media, Captain Nyota TV, nimekuwa naye hapa Mabakuli bin Masufuria.
Kabisa bana.
Bye bye for now.
Shukrani.
Training ya kukata. Mbona umekuja kama kimapangale bro? Nimeanza kuogopa. Alright. So, ladies and gentlemen, just for the sake labda wale wajui, this is Masufuria. Huwa ambaye amekaa kama Chakademas. Pliers za huko anaitwa Paita. Alafu ndo manager wao anaitwa Silasia. So hata jina ni ya reggae. Alafu talking about reggae, we have Queen Dada aka Achi Kawere, reggae queen hapa Mombasa and outside. So Achi, please do me the honors. Hadi tucheze ngoma, akiimba tutachoma.
We, Leni mbona namuogopa?
Karibieni we, she doesn't bite. Ako single. Ako single. Wapi makelele? Hadi nipatie my effects mazee. Hadi nipe my effects. Inaitwa Season 1 Celebrity Thursday official launch ndio hiyo. Oh, kuna mpidi. Kwani nimesahau hiyo part. Paita, DJ shikilia. Paita, Silasia na Masufuria, nyinyi ndio maashas wangu leo, naomba mzungushe. Hiyo ndio uzuri, najua hamwezi kataa.
Kila mtu anapata keki.
So kuna keki inakuja, please make sure umekula. Ukikosa, Achi amesema lazima anifeed. Feed, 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 feed. Helping hands. Wale kichwa baya. So again, thank you very much, thank you very much. Paita, umeangalia, oh.
Wewe tena wewe, ngoja wewe.
Tena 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 tena.
Nyingine. Utanisikiza utanisikiza.
Picha picha. Wewe.
Aki, nimekula keki nyingi. Na hii keki ni tamu. Aki msikose. Naomba, keki ni tamu. Please keki ifike mpaka kwa security. Security wasikose keki. Hakuna mtu kwa hii nyumba anakosa keki. Except Ivory. Ivory is not eating carbs. So musipatie Ivory. Ati bouncers pia they're not eating carbs. Alright. Again, thank you very much everyone. Nashukuru sana. We've officially launched Celebrity Thursday Season 1, Episode 1. Thank you very much, Paita. Hey, keki ni tamu. Yo. Ari, umesema ukuli keki leo? Ukuli keki? Ivory amesema ukuli keki. So unachukua share yako.
His brand new song. Tuko na Ojix atakuwa na launch his brand new song. Trilly Trillionaire all the way from Kilifi County atakuwa anauliza swali. Swali ni gani? Hapa ndo machambali unaona. Swali ni gani?
Uko na kazi. Ajaje brother, uko fresh?
Alright. So you need to stand by plus as I told you, Escobar na Shabiki pia wako ndani. Wako na ingredient iko ndani ya hii keki inaitwa sugar. Watakuwa na launch pia, au sio?
Yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 001.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.